Ya rasilimali za maji kwa wakazi wa Nairobi hapo Jumamosi iliamuru wakazi wa vitongoji vya Nairobi kuhamishwa mara moja, huku mvua kubwa ikitarajiwa kuendelea kunyesha jijini Nairobi na mvua za dhoruba zikaashiria katika maeneo mbalimbali, hali inayoongeza hatari na kupelekea tahadhari ya dharura ya serikali, huku viwango vya maji katika bwawa la Nairobi vikiendelea kuongezeka.
Mamlaka ya rasilimali za maji siku ya Jumamosi iliamuru kuhama kwa haraka kwa wakazi wa Kibera, Nyayo, High-Rise, Dam Estate, Lang'ata, Nairobi West na Madaraka baada ya bwawa la Nairobi kuonyesha dalili za uwezekano wa kupasuka, huku maeneo kama Mukuru, Viwandani, South B, Pipeline, Embakasi na Industrial Area yakisalia katika tahadhari kutokana na tishio la mafuriko. Bwawa la Nairobi lenyewe limefunikwa na magugu huku majengo ya makazi na ujenzi wa nyumba za ghorofa ukiendelea karibu na bwawa hilo. Wakazi bado wanaishi karibu na bwawa licha ya agizo la kuhama kutolewa. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameonya kuwa bwawa la Nairobi limejaa kupita kiasi, akitaja ripoti ya mamlaka ya rasilimali za maji na kuonya kuwa iwapo bwawa litapasuka madhara yatakuwa makubwa. Amehimiza wakazi wa karibu kuhama mara moja, akisisitiza kuwa kuokoa maisha lazima kupewe kipaumbele kuliko siasa na upinzani.
Saizi niko na wasiwasi. Nilipata report from WRA about Nairobi Dam. Nairobi Dam started in 1953. If Nairobi Dam was to burst its banks today, we will lose so many lives. And we've issued a notice. Kuna watu ambao lazima itabidi wasonge.
Akizungumza katika ibada ya kanisa Gikomba, Sakaja ametetea uhamishaji unaoendelea, akieleza changamoto za mafuriko jijini Nairobi kwa zaidi ya karne moja ya upungufu wa mipango, akibainisha kuwa ripoti za enzi za ukoloni zilikuwa zimetambua jiji kama tambarare ya mafuriko na kupendekeza maeneo ya hifadhi kando ya mito ambayo hayakutekelezwa kikamilifu na hicho kuacha jamii zilizo hatarini katika maeneo ya chini.
So I know a time like this, wale akina Tobias, Sanballat na wanasiasa watakuja kusema msisonge, msitoke. But when lives are lost, we'd rather do the right thing, not because of politics, but because of the right thing to do and to solve that 130-year-old problem.
Tuangazie mengine. Rais William Ruto